Muomba sana, that's why akaleta joto jingi kuhakikisha hii corona haimshiki Mtanzania wote. Kwanza mmelijua hilo. So mnaomba sababu ya corona, corona isitupate. Mwenyezi Mungu anaona kila mtu hawezi kujifukiza. Kwa hiyo ngoja nilete fukizo la automatically kutoka mbinguni. Kwa limeletwa fukizo kutoka kwa Allah ambalo ni joto, na sisi pia tukasema hapa hapa sisi ni nani tusisapotiane na Allah Subhanahu. That's why tukaleta na mahud. Ili mradi mtu anapopata fukizo la Allah pia anapata fukizo la MBT no stress. So no stress man.
Tukizungumzia, mmesema mtakuwa na tour ya mikoa mitano. Why mmeanza Mwanza? Kitu gani ambacho kiko special sana kwa mkoa wa Mwanza? Alafu Local Ideas mara nyingi wanaanzaga Mwanza pia.
Okay, cha kwanza. Sisi pia naanza kwanza hilo la mwisho. Why Local Idea na why Mwanza? Na why kwa nini labda walipenda Mwanza? Sisi tulipewa option. Wapi tuanze? Sisi mapenzi yani ni watu wa Mtwara au sio? Chimbuko letu ni watu wa Mtwara. Ila why Mwanza tulivyopewa hizo nini ya mikoa, kwa sababu Mtwara ipo na mikoa mingine yote ipo. Ila sisi maishani mwetu hatukuwahi kufika Mwanza, na booking nyingi sana za shows zilikuwa Mwanza ni nyingi sana. So kiu ya watu wa Mwanza ni yani ni Mabantu ni watu ambao hatukuwahi kukanyaga kabisa na hatukuwahi kukutana kabisa na watu wa Mwanza. So vibe lao ni kubwa. Kwa hiyo kwa siku hiyo ya iliyotaja tarehe 3 ni Pasaka, tukaona kwa hii siku hii special, hii show tukisema tuwapendelea watu wetu wa Mtwara itakuwa sio kweli. Hii siku ya Pasaka tukiwapelekea watu wetu wa Mwanza na imani itakuwa ni siku special sana wao, kwa sababu muda mrefu sana umeona kama tumewatenga tena, jamani, kila nini mnaanza sehemu nyingine. Kwa hiyo tukasema hili special litakuwa kwa watu wetu wa Mwanza kwa sababu hatujawahi kugusa kabisa kikazi. So that's why tulivyoambiwa mnapendekeza wapi, sisi pia jicho letu likawa Mwanza. Kwa hiyo tukakutana na wenzetu wa Mwanza.
Okay, kipindi cha nyuma kidogo mlifanyaga like to give back to the community. Mlirudi nyumbani Mtoni kimtoni mkaenda kugawa vitu, lakini mkaelezea sababu ya nyinyi kurudi kule na kwenda kugawa hivyo vitu. Nataka kufahamu kwa nini mlifikiria Mtoni japokuwa ni nyumbani, hamkufikiria Mkubwa na Wanae ambako mlikuwa mkienda, kuna wasanii wenzenu ambao wako pale, labda kuwafikiria katika namna moja ama nyingine kuweza kusaidia vipaji vyao viweze kufika mbali.
Unajua atuact Mabantu atuact, yani tunafanya kile kitu ambacho ni kweli. Ukiniambia mimi leo nirudi Mkubwa na Wanawe nikamsaidie mtu ambaye mwenyewe pia kwa sasa hivi nahitaji kusaidiwa, dada yangu, ni mtihani. So niliamini kabisa kuna maisha ambayo hata sasa hivi mimi pia nayapitia. Sasa ukifuatilia tu sisi kama Mabantu wa maisha tunapitia, sipati picha ya watu ambao tulikuwa tunawaona au sehemu ambayo tulikuwa tunaishi, baadhi ya maisha ambayo tulikuwa tunaona ni changamoto kwa muda huu watakuwaje. So inatugusa, ni maisha ambayo kila siku tukilala tunaifikiria kwa Azizi Ali, tunaifikiria Mtoni, kwa sababu asilimia ya maisha 90 ambayo wanaishi watu kule tumeyaishi kwa 100%. So tukasema kabisa kwa sasa hivi masuala ya kusupport wasanii wenzetu tuna support kwa njia tofauti, ambao kwa sababu kwa sasa hivi pia nyinyi mmekuja hapa kutusupport, tunahitaji support zaidi hapo. So tuliona kwa sasa hivi kuanza kusupport kwa hichi kidogo ambacho kwa upande mwingine wa watu wana shida kweli, watu wana uhitaji kweli sana sana sana. So tuliamini tunaweza tukatoa kidogo chetu kwa familia ambazo zina uhitaji. Na masuala mengine you never know, kesho na kesho tunaweza tukaja kuitana labda kwenye rebo na tukawasaidia watu kwa ukubwa zaidi, sio tu kuwasaidia kwenye audio, unaenda kwa Gachi. Kwa sababu sasa hivi mtu anaweza kaniomba labda nataka kurekodi bro, labda tumeshindwa kufanya Mabantu, naomba mtusaidie. Gachi yupo, kwa hiyo tunaweza tukafanya, tunamchukua mtu tunamkabidhisha kwa Gachi, anafanya audio. And pia kama kuna swala la video lolote, basi tunajaribu kuongea na madirector ambao tunawaweza, tumefanya nao kazi vizuri, maybe wakina Majagi, wakina Jose Luka, wanaweza kuwasaidia. Ila kwa sasa hivi tulihisi swala la charity kuwasaidia watu ambao wanahitaji ni la kwanza.
Okay, nimeongea na Gachi hapa, amesema EP yenu huenda ikawa na kolabo za nje pia. Nataka kufahamu kutakuwepo na hizi ngoma ambazo tunazijua ikiwemo No Stress, lakini hiyo kolabo ya nje ni msanii kutoka taifa gani?
Huenda akasema huenda
Na huyo huenda atakuwa labda ni nani unafikiria?
na okay. Labda niseme hivi, kiukweli kabisa yupo sahihi, kwa sababu kuna ujue tunavyotoa EP hatuna maana kama tumemaliza kazi zote za Mabantu zilizokuwepo stock, au sio? Ila kwa sisi mapendekezo yetu na mpaka sasa hivi idea ambayo tulikuwepo nayo, tulitamani EP yetu inapokuja isiwe na collab ya mtu yoyote, au sio? Kwa sababu tuna mipango ndani ya mwaka huu tuachie EP pamoja na album, sio? Unanielewa? Kwa hiyo sasa kwenye swala la EP tulitamani isiwe na collab yoyote. Sijajua labda update kutoka kwa uongozi baadaye. Ila tulitamani isiwe na Korabo na mtu yeyote. Tulitamani kumaliza kiu ya mashabiki zetu. Mashabiki zetu ni watu ambao hawataki stress. So tunatamani kupitia No Stress EP wawe zaidi ya walipokuwepo before.
Okay, hivi karibuni mshikaji wenu ambaye mnafanya naye collab sana, Young Lunya, alisema yeye hafikirii kutoa EP, anafikiria zaidi kutoa album. Why nyinyi mmefikiria EP na si album kama ambavyo mwana mtu ambaye mnafanya naye kazi all the time yeye amewaza hivyo?
Itikaje? Why tumefikiria kuachia EP na kwa nini hatujafikiria kuachia albamu? Kwa sababu bro Young Lunya akataka kuachia albamu ila before alitaka kuachia EP.
Unajua unapozungumzia Mabantu ni kundi ambalo halina muda mrefu sana kwenye music ukweli, lakini namshukuru Mungu tumekuwa tukifanya vizuri kila siku. So tumeona kwanza tuanze na EP kwa sababu tumesema au mipango yetu ni ndani ya mwaka huu pia kuachia album, sio?
Kabisa.
So tumeona tuanze na EP kwanza and then tupate feedback ya mashabiki zetu. Yeah.
Haraka haraka tutaachia albamu. Albamu afu EP.
Okay, hivi karibuni kuna ngoma ameachia na RJ the DJ, eh?
So mwaka jana bwana.
Mwaka jana ndio hivi karibuni tukisema ndio mwaka jana bado.
Ndio. Ni mwaka jana. Sawa.
Okay, ile ngoma bwana, moja ya mtu ambaye pia anafanya kazi kwa ukaribu na Local Ideas, Lulu Diva, alionekana kuipenda na kuicheza.
Ndio. Ndio.
Vipi concerning mvona kile kipande cha Lulu Diva kukatika, kama ni ya kwako?
Bwana, ukifuatilia kwenye challenge ambazo zilifanya vizuri, basi ni moja challenge ile nyimbo eti anadanga kamdangia babako. Ukifuata ma TikTok, I mean, social network zote ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Na ukifuatilia kwenye vile vipande ni ile challenge imechallengiwa na wasanii wakubwa wengi, yani wengi Afrika, ukina Sho Madjozi, sio kwa sababu Mabantu ni watu wa no stress, so na imani wasanii wenzetu, mashabiki wote hawataki kustressika.
Unahisi kwa nini wadada wengi wanaipenda hiyo song?
That's why wameifuata ile dubwana, na inshallah kwenye No Stress EP basi watachallenjika zaidi more and more. So mimi nawashukuruni sana.
Kwanza la mwisho niwarudishe miaka miwili nyuma, kuna clip ambayo mliwahi kufanya mkiwa na AmberRutty, sikupata kujua mchangamano
Hilo sio kweli.
Hiyo tu.
wa